Viongozi wa dini nchini wameendelea kuiombea nchi amani na kuwataka Watanzania kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ili waweze kuwa na nafasi ya kumchagua kiongozi wanaomtaka. Taarifa ya mwandishi wetu wa Arusha inasomwa hapa studio.
Wito huo umetolewa na Askofu Mkuu wa Kanisa la International Evangelism Center Dr. Eliud Isanja katika mahafali ya 65 ya vijana wanaohitimu mafunzo ya Biblia katika ngazi ya diploma kutoka chuo cha kanisa hilo lililopo Sakila, ambapo wahitimu wanatoka nchi za Tanzania, Kenya, Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mafunzo ambayo yanatolewa bure na kanisa hilo. Dr. Isanja amesema endapo Watanzania wanataka nchi isiingie kwenye machafuko katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu, wanapaswa kujitokeza kwa wingi kwenye vituo vyao vya kujiandikishia kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ili kupata nafasi ya kumchagua kiongozi wanayemtaka atakayeendeleza amani ya taifa.
Ukiwa na uchaguzi lazima upige kura. Kwa hiyo ndugu zangu, kama serikali inavyotoa wito kwamba kila mtu akajiandikishe, maana yake ndio kupiga kura. Hakuna kupiga kura kama hujajiandikisha, hutaona mlango wa kupiga kura. Lazima tu kajiandikishe, alafu tuwe tayari kupiga kura kumchagua yule ambaye anafaa.
Hao wanaotaka kuwagawa watu hao wasichaguliwe, lakini wachaguliwe wale watu ambao wanataka kuunganisha watu, kuwafanya watu kuwa kitu kimoja, kuwa taifa moja.
Ni vizuri wale wenye nafasi ya kuteua wakaangalia yupi ambaye anahitajika sana na Watanzania.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Moses Mutente wa Channel 10.